Good evening, good evening, good evening, good afternoon everyone, wherever you are. Muko salama?
Tuko salama.
Nyinyi wewe uko salama mali uko? Nakuuliza. Mimi ndio yule Uncle Simeon na hatubabaiki. Kila mtu ako na mambo yake na kila mtu ako na venye anafanya kazi yake na kila mtu ako venye anatengeneza pesa online. Sisi sote ni watu wa nyumbani, lazima tukemee hii maneno, tujue ni wapi mvua ilianza kutunyeshea ili tumalize hii maneno. Hapa tuko hapa kusema ukweli na we are here to speak the reality at the right time, at the right place. Ukitaka vita pia I'm ready for it. Mimi mahali popote huku kuwe wapi naweza kufikia kwa ndoto, unaweza niota niko na wewe kwa kitanda hapo hapo. Ndiyo jana nilikunywa maji 40 liters. Sijui kama uliona.
Uncle Simeon.
Uliona ile maji nilikunywa 40 liters?
Uncle Simeon, usikunywe maji mpaka ukapasuka kwa tumbo bwana.
Saa hii hata wale sikuwa na wajua wameanza kuniita jina.
Yaani unakunywa maji mpaka uogelee kwa tumbo yako.
Jana nilikasirika.
Sikiliza, sikiliza nikuambia Uncle Simeon. Unajua hapa katika mtandao mimi huwa ninaambia mafans siku baada ya nyingine, mimi kama Team Dave na kuhitaji wewe Uncle Simeon, na wewe Uncle Simeon unanihitaji, na sisi vile tuko hapa tunahitaji huyu fani mwenye anatuangalia, na huyo fani anahitaji Senior Dave, na Senior Dave anamuhitaji, na sisi tunahitaji Senior Dave, sisi tunahitaji Wamboi, sisi tunahitaji Malaika Norway, sisi tunamhitaji na yeye anatuhitaji.
Exactly. Eh? Kila mtu ana tuna.
Yaani tunategemeana ili tuweze kusonga mbele.
But before I proceed, my friend.
Wacha kwanza nikumalizia Uncle Simeon.
Pumbafu!
Pumbavu.
Pumbafu! Hey!
Katika huu ushirikiano na hii kutegemeana, tusilete chuki, tusilete magombano, tusilete mambo kama haya yenye naona yanaendelea.
You know bro, sijui kama wewe umejua kitu nasema. Wewe ukisema wasilete magombanishi. Inasema magombanishi ama nini?
Yoyote ile bora tuelewe.
Wacha kuniangalia kama matako ya ng'ombe. Na kuuliza swali.
Uliona matako ya ng'ombe yanaangalia kama macho. Wewe Uncle Simeon wewe.
Unajua wacha tufanye hivi.
Sema chenye unataka kusema.
Mimi nataka unikuulize swali.
Uliza swali. Ndio maana yake nimekuja hapa.
Before hii vita ianzwe,
Yeah.
ni kitu hata kama ulipanga kukosana na mtu, ulipanga tu, mimi 2025 lazima nikosane na huyu. Maybe kuna venye alikuwa na kuombaomba vitu. Sasa unatafuta njia ya kukosana na yeye. Unanielewa? Unasikia hii maneno?
Nasikia.
Unajua for example mimi nimekuzoea kuja kwako na unanipikia chapati, hadi nimezoea, nimeanza kuzoea na bibi yako pale na watoto.
Mpaka nimeona hii imezidi.
Sasa naona hii na kuombaomba pesa. Oh, mara hey, ninunue pads. Oh, nisaidie na pesa niende ninunue toothpaste. Oh, nisaidie na pesa niende nioshe nayo matumbo yangu. So nikizoea hivyo itafika mahali utasema this person nampangia huyu jamaa, itafika mahali nitamkomesha. Wacha ivuke mwaka ingine nitamkomesha.
Ni kweli, manake sisi sote ni wanadamu. Na huwa Waswahili wanasema mtegemea cha nduguye hufa masikini. Na sasa ukitegemea wewe kwenda kuomba, kuna siku huyu ndugu yako atachoka. Vile umesema exactly.
Wewe unajaribu kusema nini?
Atachoka. Wewe ulikuwa unasema nini?
Si unajua mimi nasema nimesikia malaika anasema anatumianga Dave pesa.
Uncle Simeon.
Si 30,000 alisikia alikidnapiwa anamtumia pesa.
Ni sawa, yeye unajua
So kuna champe alikuja pale kumuomba, akamsijua amemtusi, mambo mengi nimesikia.
ni sawa. Wacha basi.
Lakini unajua mtu pia akipangana kukosana na wewe, anatafuta njia, anatafuta complaints.
Ni sawa, hakuna hata ukiangusha mti utaanguka na miti mingine. Ila kitu nataka kukuambia ni hiki. Sikiliza, kama nimemsikiliza huyo Malkia vile amezungumza vizuri.
Mimi kuna okay, mimi pia nimemsikiza. Kuna part zingine ukisikia anasema ukweli. Lakini kuna part zingine lazima tujue ni nini inaleta hii mabishano, manake walikuwa marafiki.
Ni marafiki, walikuwa marafiki.
Walikuwa na nini imeleta hii shida? Kwa sababu amesema anatumianga Senior Dave pesa.
Ulisikia ile life ya jana ya Senior Dave?
Sasa nimesikia sasa mtu kama anataka kuachana, anataka kutoka kwa mtu. Is either badilishe namba ama Atulie, asiongee. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri, Uncle Simeon.
Someone is calling here.
Nenda huko karibu. Haina shida.
Oh, wewe tulia hapa bwana. Hey. Yes. Sasa mtu kama anataka kukosana na mtu atoke tu in peace, but kuvurugana na mtu, okay, unajua mimi my friend, I'm here to address you, don't address me.
Ni sawa, haina shida.
Ukiweza nitakupiga ngumi ya matako.
Haina shida. Hapa wacha kwanza.
Mimi nimekasirika.
Wacha kwanza nikwambie, Uncle Simeon. Hapa nimekuja na uzuri.
Mimi kwanza.
Mambo ya kupigana ngumi za matako tuweke huko nje kwanza.
Mimi nitakupiga ngumi ya matako.
Tuzungumze.
Ndio maana nakwambia hii venye mahali inaelekea, naona vita inatoka hapa.
Si ndio nimesikia Dangadanga akisema ikielekea vile inaendelea hivi kuna mtu ataenda kuji
Vita inatoka hapa. Sasa kunyonga yeye ni Mungu.
Amesema tu. Na manake mimi sijui, yeye ndiye amesema.
Amesema yeye ni Mungu. Aenda pigana na Ngongole.
Kuna mtu atajinyonga.
Kama yeye ni mwanaume aenda pigana na Ngongole. Mimi mtu ananiambia ati na press Dave. I'm not pressing Dave. Nimependa kazi yake. I love the job which Dave is doing.
Lakini ni sawa tuseme hivi ndugu yangu. Of course Dave, hata mimi nimependa kazi yake. Na hawa watu wote wenye wako hapa, hakuna mwenye amechukia kazi ya Dave. Sisi sote tunapenda kazi ya Dave, ndio maanake tuko hapa. Hata Malaika Norway alisema amependa kazi ya Dave. Ndio manake alipompenda tu kwa mtandao mpaka akawa anamuita my son, I don't know what, mambo mingi mingi. Unaona? Kila mtu anapenda kile kitu Senior Dave anafanya. Na hatujakataa, na kweli anafanya mambo mazuri sana. Ndio manake tulikuja hapa tunaongea kuhusu Senior Dave na tunamsifu kwa kile kitu ambaye amefanya ni kizuri.
Sasa nimesikia Malaika Norway akasema sijui Dave alimtuma akuje, Dave alimtuma akuje kwangu niache kutusi bibi yake. Mimi kama ningekuwa nakuwa against Dave, ningekuwa kitambo ile wakati aliniweka strike kwa YouTube channel yangu. Na hiyo nilisema this guy is a man of God. Hadi alinitolea. Endeni huko msubscribe kwa Simeon FBI TV. Mimi nasema hivi. Senior Dave wao wanafanya loyalty test wote. Hapa we don't compete. We are not in competition.
We are not competing. Ni kweli.
We are not competing, my friend. Sasa mtu akisema sijui huyu anafanya kazi vizuri kwa YouTube, huyu anafanya vibaya, huyu anafanya vizuri, usijui anafanya, wote wanafanya kazi moja na wote wanaokoa watu wote. Kazi ambayo Senior Dave anafanya inafanana na ya Dangulo, inafanana na ya 2K, inafanana na ya Kito, inafanana na ya Stano, inafanana na Chisaka, Raf, Ibrahim.
Wote hao.
Wao wote wanafanya kazi moja.
Wote wanafanya kazi na kazi ni nzuri.
Sasa ndio maana inafanana na ya Riaga kabisa. There's a guy called Riaga is doing well.
Riaga.
So hakuna haja tukuje hapo tuseme oh, wao wanafanya vizuri, huu wanafanya vibaya, sijui wanaomba omba. Hakuna mtu aombi. Hata Ruto anaomba. Kila mtu anaomba. We must stop limiting Dave. Don't limit Dave.
Lakini Uncle Simeon.
We must stop.
Uncle Simeon.
Don't limit me. Pumbafu.
No, I don't want to limit you.
Don't limit me.
Kuna kitu nataka kukuuliza. Wewe sasa upande wako, how do you feel? Hii mambo penye inachemuka hivi ilianza wapi? Ama ni nini kimechemusha haya mambo?
Hii maneno yenye
Manake, wacha kwanza nikwambie. Manake kama kwa muda mrefu vile kila mtu anaelezea ni kama haya mambo yamekuwa. Unaona? Yamekuwa yakifanyika lakini chini ya mawota. Sasa kilicholete haya mambo mpaka imekuwa hivi hii yote hivi ni nini?
Kuna kitu nataka nikuulize. Kuna kitu Malaika Norway amesema. Amesema ukiona uniregeze pesa zangu, uniregeze zile pesa unaweza kutumia, niregeshe. What make that lady speak that? Inamaanisha Biblia imesema what your left hand gives, your right hand should not know. Na sasa yeye alitoa na mkono left, sasa left hand amejua. Na ulimi ni kitu kidogo lakini inachoma dunia yote. Sasa what kitu ambayo imeleta imesababisha hii maneno, ile kitu devil, ile pesa ambayo malaika alikuwa anatumania Dave. Anatumia. Sasa alikuwa anatafuta njia ya kukosana na senior.
Kwani
Na ile siku walikuwa pale live. Can you shut the fuck up? Tulia. Wale ile siku walikuwa live. Unanielewa? Walikuwa live pale.
Jameni, Uncle Simeon anataka kunipiga.
Deva. Sasa wakati walikuwa pale, Fred akasema mpige malaika.
Nilikuwa
Mambo imekuwa sijui kitu ilifanyika, Dave hakumpigia. Dakika kidogo mama ya Fred amekidnapiwa. Sasa beef ilianza na hapo. Hapo ndio beef ilianza nayo.
Oh, sasa nakushika hivi. Unataka kuna kitu Malaika Norway amesema hivi eti watu wanasema yeye alisikia wivu kwa sababu wewe ulitajwa, yeye hakutajwa.
Sasa kutaja mtu bila kumpea pesa umesaidia na nini? Mimi nimetajwa. Sasa nimetajwa. Niko tofauti, si unaonanga nakuanga hivi kila siku. Nimetajwa different iko wapi?
Umenyoa nywele.
Hata venye walisema Dave alisema ni subscribe. Hata kuna mtu ata subscribe. Wale wale roho Mungu anaiyoga roho yao wana subscribe. Sasa kutaja mtu haimaanishi kuna kitu ita change kwake.
Lakini hiyo sasa tunataka kuweka clear kwenda kwa watu, manake mafans ndio wanazungumza huko nje. Kuwa Malaika Norway alisikia vibaya kwa sababu hakutajwa, ukatajwa. Sasa hiyo ni tuambie watu clear, hata alipokutaja akasema watu wa subscribe, people were busy watching there, hawakuja kusubscribe kwako. So there is no difference. Na hiyo kitu sio yenye ilileta hiyo machocheo.
Unaweza leta maji gunia moja hapo nikunywe.
Wewe, lakini ni sawa anyway. Lakini we mafans, hii mambo msione kama ni linaweza likawa kama ni jambo kidogo hivi, lakini si jambo ndogo. Mambo iendelee hivi, mnaweza sikia watu wakitusiana hapa vibaya sana. Ile kivyangu mimi kile chenye nitakuambia, jaribu kutuliza dhoruba. Dhoruba ipoe. Tusirushe rushe mambo, tujaribu hata katika wakati tunatafuta harmony, hatuwezi tukatafuta harmony tukipigana eti ndio amani ikuje. Amani haitakuja njia hiyo.
Unajua?
Kumbuka ile vita yenye ilikuwa hapa Kenya ya ni 2007. Watu wakawa kabisa wanapigana, watu wanauana. Ile vita iliendelea, lakini haikuleta amani. Wakati watu walikuja kufanya handshake, watu wakakuja pamoja, ndio amani ikafanya nini?
Alafu kuna kitu wacha nikwambie.
Namalizia.
Amani ilikuwa imetulia,
Ndio amani ikakuja. So hapa kile kitu Hapo sasa.
Wakati Kofi Annan alikuja.
Ile hiyo kitu sasa ndio inaweza ikatusaidia hapa ndani.
Ile time ilikuwa it has gap, ile time ya Kofi Annan. Ulisahau ama bado?
Uncle Simeon. Wacha hayo yako bwana. Wewe tayari unaangalia kama nilikuwa ni sawa ama nilikuwa wapi?
Mimi nataka tukimalizia nasema hivi. Mtu akiomba, mpe. Mtu anakuja hapa anatuambia ati Dave anaomba kama kiwete, ati ameshinda kiwete na kuomba. Shenzi! Pumbavu! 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 Pumbavu!
Pumbavu.
Ati nasema, mbona kila mtu anaomba bwana? Hata mwenye kuna trillion bado anaomba. Sio kuomba pesa peke yake unaweza omba. Mtu watu unajuanga, mimi nikiomba pesa ni mtu anajua nimeomba.
Hata.
Hapana. Hata ukienda kuomba chumvi, shenzi. Hata ukienda kuomba nguo ya suti uende na hiyo ni kuomba.
Shindwe. Shindwe.
Hey, wacheni na Dave bwana, tulieni. Wacheni na Dave afanye kazi yake, alise familia yake. Watu wengine mwingine anaingia hadi kwa lifestyle ya senior Dave, anasema ati Dave hajaja, mama ya Dave anaishi kwa single room. Mtu anasema hivyo. Sasa hiyo inakusumbua na nini?
Ndio manake mimi ninawaambia hiyo choto yote tusivuruge mpaka tufike hapo. Manake hata huyu mwenye anasema eti Mama Dave anaishi kwa single room, hajaenda kwao akashuhudia kweli mamake akiwa anaishi kwa single room.
Aenda tuonyeshe na kamera tujue.
Ndio sasa nasema watu wasiwe wanaongea manake mtu kuongea na kutype ni rahisi sana.
Yaani madomo yake yanakaa kama matako ya kuku. Inabidi ndio inatoa mataka mayai, matako ya kuku unajua akitaga mayai inaenda tu hivi. Unaongea tu hivi.
Ulienda ukaiangalia zenzi.
Shenzi. My friend.
Hawa ndio wale wana time kuku ikitaga mayai wanaingojea tu amenyosha mkono hivi. Yai likianguka badala ianguke chini inaanguka mkononi.
My friend. Wamena bwana subscribe bwana, wacha kuniangalia hivyo bwana. Subscribe. Subscribe Team Dave, subscribe Uncle Simeon. Subscribe Malaika Norway. Subscribe Senior Dave, Dangulo, Raf, Chisaka, Riaga.
Danga danga.
Danga danga pumbafu. Wewe danga danga wewe ni pumbafu sana.
We.
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Simeon anataka kunichoma. Moto umewaka.
Nitakuweka kofi bwana.